Kuwepo na Mwenyezi Mungu umenifikisha. Nazungumza kuhusu Linet, ukipenda Size 8 Reborn. Yupo ndani ya studio asubuhi ya leo.
Unajua huo ni wimbo ambao una describe kile ametoka kutuambia, anasema kwamba jamani, safari imekuwa nzuri, kumekuwa na hatua, kumekuwa na milestones kadha wa kadha ambazo bila shaka najua tutakuwa tunapiga story zaidi kuzihusu.
Bila shaka Kuanzia kuitwa Linet Munyali, kuitwa Size 8, kuitwa Mrs. Muraya, kuitwa Mama Wambo, mpaka kufungua kanisa.
Imagine.
Ay, jamani, Size 8.
Imagine.
Dadangu, jambo.
Ni si jambo.
Ah, siku nyingi.
Ya, siku nyingi nikaona acha nipitie mtu akikaa na nyinyi anaanza kuongea Kiswahili. Nimejipata unajua nimeona acha nimeongea kaa nyinyi.
Unajua umepotea sana mpaka tukawa tunauliza, tulikuwa tunauliza producer, are you sure atakuja? Are you sure umempata kabisa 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 atapatikana?
Unajua
Kwa sababu najua ratiba yako pia ndefu, mambo mengi.
Voke ninamjua kama ndugu yangu mdogo. Producer wenyu kama my small brother. Nilimjua akiwa mdogo, akiwa intern. Yes.
Bila shaka safari imekuwa ndefu na yeye.
Imekuwa ndefu.
Bila shaka.
Yes.
Sasa hii karibu sana ndani ya Maisha Asubuhi this morning, na mimi huwaga napenda sana kukuona where you are right now, kwa sababu mimi ni moja kati ya watu nilikuwa nakusikiza kufanya secular music.
Oh, tutoke huko.
Yeah. Ai, nilianzia huko. Yaani mimi kukujua nilikukujulia huko. Mpaka nakujua leo. Mpaka umekuwa Mama Wambo, Mrs. Muraya. Mami, can you describe safari imekuwaje by the way? How has been the journey?
The journey has been not easy, but doable because of the grace of God. Nikisema imekuwa rahisi nitakuwa nadanganya. Lakini imekuwa doable because of the grace of God na imekuwa pia na fulfillment na enjoyment hapo pia ndani. Siwezi sema ati kuna mahali sikufurahia ama si kuna mahali siku kufeel fulfilled. Unaona? So nashukuru Mungu sana kwa mahali amenitoa. Najua sijatoka karibu, we nimetoka mbali, imekuwa very big journey.
A big journey, naam.
And I just give God the glory.
Okay.
Yes.
Kuna wakati wote labda umejipata ukijutia uamuzi, especially kuvuka kutoka upande huu ukaingia mahali sasa upo and you're saying you're feeling fulfilled, unajihisi kwamba umeridhika zaidi. And I'm asking you this question kwa sababu wakati mwingi tunakuwa na either artists ama ministers ambao labda alikuwa upande huu na akajipeleka upande huu mwingine, lakini wewe ulitoka huku ukakwenda huku. Do you ever have any regrets for that decision?
Kumfuata Yesu?
Yes.
Hapana. Utaregret nini? Vile nilitoka secular nikatoka kwa mambo ya dunia kuimba nyimbo za secular nikakuja kuimbia Mungu. Sina regret hata moja. Sina regret kwa sababu nimetoka kwa kingdom ya darkness ya shetani nikaingia kwa kingdom ya light ya Christ, kingdom ya freedom. Naweza kakuwa na tashwishi yoyote? Hapana, me I don't regret. The only thing I regret is I wish singeenda kwa hiyo dunia. Juu mimi niliokoka nikiwa na 9 years. So hata si 9, I think maybe 6 7 years huko. Na nikaanza kuhubiri nikiwa na 9 years. Hii miaka 4 nilikuwa kwa dunia, I wish hiyo ndio na wish singefanya.
Okay. Upande huo.
Yes.
Unajua nimekuuliza swali hilo kwa sababu one of the regrets most of these guys will talk about, I mean most of the artists will talk about is finances. Wanakuambia huku kwingine hakuna pesa, ati pesa ziko huku kwingine. So financially speaking,
Ati kwa Mungu hakuna pesa. Nani huyo anasema hivyo?
No.
Nani huyo taja?
No, Size 8 Reborn. Ukisema kwa Mungu pia sisi unatushtaki kwa Mungu. No, not really kwa Mungu.
Ati hebu uliza hiyo swali tena.
Size.